Amiri Mohamed Mkalipa, mkuu wa wilaya Hai. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha bilioni 37 kuzileta kwenye eneo hili la Kikuletwa kwa ajili ya chuo cha mafunzo ya umeme. Na kwa nini tunamshukuru Mheshimiwa Rais? Ni kwa sababu ya huu mradi uasisi wake ni 1930 ndio ulianza kufanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameliibua wazo na kulitekeleza leo wazo la 1930. Kwa upande wa miradi, mradi ni mzuri sana. Tunawapongeza wenzetu wa Arusha Tech chini ya kiongozi wao mkuu wa chuo, wanasimamia vizuri mradi, majengo yamekwenda vizuri, viwango vimezingatiwa. Lakini sisi kama serikali tunaangalia tija itakayokuja kupatikana hapa, tija kwa vijana wetu, kwa sababu kwa intake moja hapa watasoma wanafunzi karibu 600 watakaokuwa hapa hapa, na hao ni wanafunzi wadogo, lakini kuja kupata elimu jadidi ya umeme, hata kama una diploma, kuja kuongeza wafanyakazi wa TANESCO. Lakini kubwa kuliko yote, serikali ilijenga Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kuzalisha umeme na kupunguza makali ya umeme kwa bei, lakini kuwafikia network ya umeme. Chuo hiki dhamira yake ni kutengeneza sasa vijana wa Kitanzania watakaofunzwa vizuri waende kwenye project kubwa ile, na bahati mzuri imeangukia kwenye wilaya yetu ya Hai. Sisi wananchi wa Hai, na kwa niaba ya wananchi wa Hai, kwanza tutatoa ushirikiano, lakini mbili, tutahakikisha rasilimali za hapa kuanzia watu, miundombinu tunailinda kwa nguvu zetu zote, hakuna kuhujumu miundombinu yoyote, lakini pia watoto wapate elimu mzuri, huo ni wajibu wetu, na hili ndio lilotufanya tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Hai tuna deni kubwa kwake. Miradi mingi ya maendeleo yamefanyika, lakini huu ni mradi mkubwa zaidi, ni kwa sababu huko kwetu na tunajua vijana wetu wanazo sifa. Tumetoka kukagua VETA, wakisoma umeme certificate pale VETA, watakuja hapa kupata elimu jadidi. Hii itawatengenezea soko la ajira katika fani mbalimbali za umeme. Lakini mwisho tuwashukuru wenzetu wa Arusha Tech, kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Ubunifu wao, wanazalisha vijana wa fani mbalimbali, wanafanya kazi kubwa na ushirikiano kati ya wao na sisi ni mzuri sana. Lakini wakandarasi wetu ni excellent na wametuahidi mwezi wa 10 tarehe 25 watamaliza, na kwa hali tunayoiona mwezi wa 5 watamaliza. Na hapa pia ukiacha chuo, sehemu ya chuo itakuwa sehemu ya kujifunza pia huo uzalishaji wenyewe wa umeme. Kwa hiyo kutakuwa na plant ya kuzalisha umeme ya megawatt 1.65. Kwanza umeme huo utauzwa TANESCO, chuo kitapata, lakini wanafunzi watajifunza kwa vitendo na nadharia, na majengo haya yatakapokamilika, tunaamini kiongozi mkubwa atakuja kuzindua huu mradi. Lakini sasa wanaozunguka wananchi wetu sisi wa Hai, wanaozunguka maeneo haya ya mradi, watu wa Chemka na maeneo mengine, utaona miundombinu ya barabara, na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha za kujenga hii barabara ya kwenda kuunganisha TPC ambayo almost itapita hapa kwetu. Tumeanza na kilomita 7, lakini na wananchi wa maeneo haya itakuwa rahisi na wao kupata huduma za umeme, biashara zitakuwa, na kama mnavyojua hapa Kikuletwa karibu tu kuna kituo kizuri cha kivutio cha utalii Chemka, na ile Chemka sasa kupitia wanafunzi, kupitia watu watakaokuja hapa, na sisi halmashauri tutapata fedha ya kiingilio pale. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa kwetu wanahai na tumelipokea mikono miwili. Nawashukuru sana, asanteni sana.